Mimi kwa jina naitwa Eliasa Hamisi, dereva wa daladala ruti ya Morombo. Shauku nilionayo kubwa ni kumpokea, mimi namuita kamanda yule wa kanda kaskazini, mwamba wa kaskazini, kwamba kwanza tunashukuru mama kumteua kumleta hapa. Najua ujio wake hapa, uhakika uliopo ni kwamba atapanyosha hapa, kwa sababu sio kwamba tunawadharau waliopita kwamba wameshindwa, wale nao wameweza, lakini wameweza kiasi chao, lakini mimi naamini huyu aliyokuja ataweza zaidi. Mfano halisi, tunaanza na uwanja wa uliotolewa pesa. Kwa mfano kama leo tumeenda na sisi kuhakikisha uwanja ule ukizinduliwa kwa ajili ya ujenzi, unaona. Kwa hiyo sasa mimi nafurahi sana ujio wake. Kwa hiyo labda niseme tu, na wengi najua wananiangalia na wengi wanasikiliza ujio wake, sisi tuko free kabisa kwenda kumpokea na kumpeleka mpaka ofisini. Kwa hiyo tunategemea mapokezi makubwa sana kwa kupitia sisi huku pamoja na wananchi wote wa jiji la Arusha. Kwa hiyo nasema mkuu, karibu sana. Huyo ni kamanda wetu wa kanda ya kaskazini huyo.
Asante sana. Bana, kama ambavyo nimekwisha kukutaarifu awali kwamba hapa nazungumza na madereva pamoja na makondakta ambao wanafanya kazi katika hii stendi ambayo inafahamika kama stendi ya Kilombero. Shangwe ni kubwa kama ambavyo unatazama, na hapa tunazungumza na kiongozi mwingine dereva hapa ambaye anapatikana kwenye hii stendi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Athmani Solea au kwa jina linalofahamika Mganga. Mimi niseme tu na maana tunampokea kamanda wetu vizuri na anajua na maana ujio wake utakuwa mzuri, hauna matatizo yoyote. Kwanza tuna na msifu wakati yuko na maana Dar es Salaam pale alifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo na maana hata alivyokuja huku nadhani kuna mambo mengi atayafanya. Mimi nampokea kwa vizuri na tuseme kwa stendi yote nzima tunampokea kwa vizuri sana.
Ni wapi unatamani Paul Makonda akapanyoshe kwa huu mkoa wa Arusha?
Na nadhani kabisa na maana kwanza mmoja kwenye barabara, kwenye mastendi yetu inaonekana na maana kwamba na maana kuna mahali kuna legelege kweli. Kama unavyoangalia na maana hapa hali ya stendi jinsi unavyoiona, kwanza na maana hali tulionayo machemba haya naona yanatuletea makero, na unavyojua kabisa na maana vipindupindu vinakuja na maana kwa ajili ya mauchafu na nini, na sisi tuko kwenye mazingira mpaka watoto na maana tunakuwa nao wa shule. Kwa hiyo mimi nasema na maana kwamba tuachana na haya yote ambayo kwamba na maana yanayojiri, na tunamuomba na maana kamanda afanye kazi yake, asisikilize la mtu yoyote.
E bana, kama ambavyo nimekuambia hapa ni stendi ya Kilombero ambapo mimi nazungumza na madereva pamoja na makondakta, lakini na watu wengine ambao wanafanya shughuli zao za kila siku eneo hili. Kubwa tu ni kutaka kufahamu namna gani ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kiongozi huyu mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anatarajiwa kufika siku ya Jumatatu.
Kwa jina naitwa Hussein Veso Hassani. Mimi na shauku sana kuja kwa huyu Mheshimiwa Paul Makonda Mwamba Kaskazini. Kwa kile kubwa ambayo kuwepo na kwa ajili ya uingiliano wa bajaji na ice, nadhani atalitatua. Kila siku likija kwa wao viongozi wengine waliopita ilikuwa tunafumbiwa macho, inafunikwa kila siku, kwa linaongelewa na kufunikwa kazi. Nadhani akija kidogo itakuwa kidogo na afadhali.
Si tunaomba akija hapa kama kiongozi wetu atusaidie kero za hapa stendi. Hapa stendi tuna kero nyingi, kuna bajaji zinasumbua, kuna kero zingine, kuna manani masinki kama hapa hivi unavyoona, kuna sinki la mavi linaweza likafumuka likachafua sehemu kama hizi. Tulikuwa tunaomba kiongozi wetu kama huyu ambaye ni mkubwa, na tunaona kuna baadhi ya sehemu amesaidia watu, tulikuwa tunaomba na sisi katika sehemu hizi atusaidie kero kama hizo za masinki, sehemu kama ya stendi airekebishe angalau iweze kupita abiria, watu wanaoenda kununua bidhaa. Tulikuwa tunaomba kiongozi wetu atusaidie kwenye kero kama hizo. Sisi tutampokea kwa shangwe kwa kujua kwamba atatusaidia.
Kwa jina mimi naitwa Idrisa Esi Msisiri, ni dereva daladala hapa Kilombero. Lakini Kilombero hapa hii ni sehemu sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kwa swala hili la kumpokea Mheshimiwa Paul Makonda ni vizuri.
Lakini tulitaka tufanye kitu kimoja kwamba aliyoyazungumza tunataka ayafanye. Sio kwamba anasema nitafanya, akija basi anaingia chini ya kabati. Hapana. Sisi yeye ametumwa na mama aje kufanya kazi. Kazi ya wananchi, wananchi ndio sisi. Sasa hapa ndani sisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi ya kusafirisha abiria, lakini abiria tunawatoa sehemu mbalimbali tena tunawaleta hapa. Hapa tunavyowaleta abiria wanakuja kupata huduma mbalimbali. Na abiria tunavyowaleta hapa pia kuna watu wanaitwa machinga hawa. Machinga hawa, hii ni sehemu ambayo ni ndogo ambao kila mtu anapata riziki yake. Lakini sasa kwa harakati za kupata riziki kuna watu ambao hawa wanaitwa watu migambo hawa, tunawaita migambo. Basi sasa kama ingewezekana labda huyo mheshimiwa Paul Makonda kwa kazi yake ambayo ametumwa na mama kuja kuifanya, basi angefanya kitu kimoja kwamba yeye angemtafuta ambaye si ndio muhusika wa hapa, si ndio meya wa jiji, ndio nani, mimi sifahamu au vipi bana. Aje yeye kama yeye sasa, namna kuwapanga wa machinga, kama ni sehemu ya kukaa wakae sehemu, watafute riziki zao, labda wasizuie magari, wasizuie barabara au vipi bana. Maana hawa watu wanavokaa hapa, hawa ndio wanafanya watu, sisi tunawatoa sisi Kisongo la City huko kwa Morombo Intel, wengine wanafanya biashara humu, then ndio watu wanakuja kufanya watu wakutane hapa. Kero ya pili ambayo iko hapa ndani, labda tuseme kuna kitu kimoja kiko hapa ndani bwana, sisi tunafanya kazi. Kazi zetu ndio kama hizi, magari yetu tumepaki hapa, tunasubiria foleni pale. Tunapakia kwa foleni, maana kutokana na uhaba wa abiria, abiria tunapakia kwa foleni. Hapa ndani kuna watu wanaitwa mama ntilie ambao wanatufanya sisi tunakaa hapa, tunapumzika, tunakula chakula, tunakunywa maji au vipi bwana, kama unavyoona. Sasa mazingira sasa, kuna kitu, kuna chemba moja iko pale. Ile chemba imekuwa ndio kero kubwa sana iko pale. Ile kero ya ile chemba pale tunashindwa kuelewa. Maana hapa stendi kuna taratibu ziko hapa. Kwa mfano sisi tunakaaga hapa kwenye kilo. Mtu unaweza ukasema labda kwa sababu kama sasa hivi unakuta kama sasa hivi chemba ile pale sasa hivi imeshacheua ile pale. Au vipi bwana? Sasa hapa unakuta mtu unakula chakula. Sisi ni wanadamu. Na mwanadamu, chanzo cha mwanadamu ni usafi. Au vipi bwana? Sasa unakuta unakula chakula, dakika mbili unakuta nzi katoka kaja kashika chakula. Hiyo tayari ni chanzo cha kipindupindu. Si ndio bwana? Kwa hiyo hiyo ni kero ya pili ambayo yeye sasa aiangalie kwa kina, na ikiwezekana kama atanisikia au kama atakuja kuniona hapa mahali nilipo hapa, atembelee Kilombero aje aangalie hii chemba na aangalie kwamba hii chemba itafanywaje, ili kama itakuwa bomba zimekuwa ndogo, basi wafanye utaratibu wa kuzibadilisha, au kama ni sehemu ambao wanajua wanafanyaje, watajua wanafanyaje, au vipi bwana? Ndio kama mambo kama hayo hapo. Sasa na hao mama ntilie pia wawatafutie, au mama ntilie watafutie mazingira ambao wamewatafutia vibanda hapo ndani ya kufanyia kazi, ambao sasa wanapofanya kazi wao wanakuja kutafuta wateja, na wateja ndio kama sisi. Sasa kwa hilo bwana mheshimiwa, labda kama kuna uwezekano yatekeleze tena kwa wakati. Maana kazi shughuli ni watu na watu ndio sisi. Yeye hawezi kuitwa mkuu wa mkoa kama si hatuko hapa. Ni hayo, naomba umfikishie kwa wakati.